Funika macho yako Bwana.
Zibiriza amaaso go mu maaso ga Katonda.
Mungu wetu, tunakuabudu.
Katonda waffe, tukuwa ekitiibwa.
Wewe ni mtakatifu.
Gw'oli mutukuvu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Yegwe Katonda asinga amaanyi.
Fungua sauti yako, mwabudu Bwana.
Bikkula akamwa ko otandika okusinza ku Mukama.
Paza sauti, mwabudu Bwana, usinyamaze.
Yimusa akamwa ko otandika okusinza ku Mukama.
Ongeza sauti yako Bwana.
Yongerako eddoboozi mu maaso ga Katonda.
Nataka nisikie sauti za watu wanaomwabudu Bwana.
Njagala kuwulira eddoboozi ly'abantu abasinza Mukama.
Endelea kumwabudu Bwana, endelea kumwabudu Bwana.
Genda mu maaso, genda mu maaso, genda mu maaso.
Utukufu na heshima zote ni zako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili, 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 wewe Bwana wastahili, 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 Yesu wastahili, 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 wewe Bwana wastahili. Nyosha mikono, sema Bwana Yesu,
Wanika emikono gy'ogamba Kitange Yesu, kawungeezi k'olwaleero neetegese.
jioni ya leo niko tayari. Sema na moyo wangu, sema na maisha yangu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Yogera n'omwoyo gwange, yogera n'amaaso gange ku lw'omusaayi gwa Yesu ne mu linnya lya Yesu.
Sema amen.
Gamba nti amiina.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Kubira Yesu engalo ez'amaanyi.
Mungu awabariki watumishi wa Bwana. Mungu awabariki.
Mukama abawe omukisa.
Niombe ndugu yangu wa microphone iokoke. Msalimie wa kushoto na wa kulia.
Buuza akulinaanye ku ddyo ne ku kkono.
Mpe mkono wa kulia na wa kushoto.
Mumpere mukono.
Mbona leo mmepoa sana?
Nga leero nga muwoze nnyo.
Hebu simama kwanza kidogo.
Sooka oyimirire.
Naona umepoa leo.
Ndabye muwoze, muyimirire mwenna ku bigere ebyo.
Simama kidogo. Watumishi wa Bwana, turudi hapa. Naona watu wamepoa leo.
Tukomewo, tukomewo.
Inua mikono juu, mpigie Yesu makofi mazuri.
Wanika emikono okubire Yesu engalo ez'amaanyi.
Niombe pia fundi mitambo, mic ya mhubiri haijaokoka na monitor hazili zote huku mbele.
Waliwo emyoyo egitambula nga teginnaba kukkiriza abantu balokoke.
Aliyekaa mshike mkono asimame, mshike mkono asimame.
Kakati atudde muyimirize, mugamba ayimirire.
Mshike mkono asimame.
Mukwate ku mukono ayimirire.
Alafu tunaenda makofi ya juu. Wow.
Tugenda kukuba engalo.
Unatabasamu kwa Yesu na kucheza kwa Yesu.
Sooka okube ku ngalo.
Hallelujah. Siku ya furaha ni leo. Siku ya furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi.
Utukufu wa Bwana. Haleluya. Mnaujua wimbo? Mnajifunza? Inabidi tuwaombee wawe international. Amen.
Amen.
Wasisikilize tu nyimbo za Kikongo, wasikie na za Kiswahili na za Kiingereza.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Haya, tunabadilisha wimbo, si ndio? Wimbo naimba Bwana nimerudi tena. Mnaufahamu? Haya, tunaenda makofi ya juu. Unacheza kwa Yesu, amen.
Ozinamu ku Yesu mpola mpola.
Wamama vigelegele kwa Yesu.
Akalulu kaliwa?
Cheza kwa Yesu, cheza.
Kale zinamu. Ai.
Unaongeza na tempo, na tempo naiongeza. Yes, namna hiyo. Makofi kwa Yesu.
Engalo, engalo, engalo.
Bado sijaona wanaocheza kwa Yesu.
Sinalabanga bazinamu.
Cheza, cheza, cheza.
Ah.
Bwana nimerudi tena. Yesu nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana Yesu, hey. Wengine sijui, Bwana hey. Yesu. Wangapi wanamshukuru Bwana? Vigelegele, makofi ya juu, twende. Wamama walio na shukrani, weka vigelegele, vigelegele.
Akalulu.
1, 2, 3, let's go. Wote tunacheza kwa Yesu. Watu wa Kongo leo mnaniangusha. Unachezaga wapi wewe? Wote tunaenda. 1, 2, 3, let's go. Wote tunacheza kwa Yesu. 1, 2, 3, let's go. Doze, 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 doze. Shika kidogo. Shika kidogo. Ambia jirani, wewe unachezeaga wapi kwani?
Gamba gw'ozinira ani?
Uliza mtu umekaa naye, wewe unachezeaga wapi?
Gw'ozinira wa?
Anasema anachezeaga wapi?
Agambye nti azinira wa?
Sasa asiyecheza tunamtoa nje. Amen.
Bw'aba tazina nga tumufulume wabweru.
Vigelegele. 1, 2, 3, let's go. Wote tuna weka vigelegele. 1, 2, 3, let's go. Vigelegele. 1, 2, 3, let's go. Mnaniangusha, mnaniangusha. 1, 2, 3, let's go.
Yesu, hey,
Yesu, nakushukuru,
wengine sijui,
ila mimi Bwana
nimejua umeni
umenitendea.
Bwana, hey, hey, Yesu, wewe, hey,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana
nimejua,
umenitendea.
nimeomba mengi umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulinitendea. Wale wengine kenda, mimi sijui, ila nachojua kwangu umefanya. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, hey, Yesu,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, hey, hey, Yesu,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru,
wengine sijui,
ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, ea, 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 ea. Yesu wa baraka, ehe, ehe, tunaenda wote. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa furaha, Yesu wa baraka. Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. Vigelegele. Twende. Everything is double, double. Everything is double, double. Everything is double, double. Promotion double, double. Blessings double, double. Shuka chini, chini tena, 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 panda juu, juu tena, panda juu, juu tena, panda juu, juu tena, panda juu. Hiyo kelekele, hiyo kelekele. Tafuta watu 10, tafuta watu 10 unagonga nao. Hiyo kelekele, hiyo kelekele, hiyo kelekele, hiyo kelekele, kelekele, hiyo kelekele. Lua Yesu lua, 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 lua Yesu lua. Luka juu kwa Yesu. Twende, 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 twende. Bado si hujaruka kwa Yesu. Luka juu. Hey, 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 hey. Vigelegele. Yesu ni mwema milele yote. Yesu ni mwema milele yote.
Yesu ni mwema milele yote.
Yesu ni mwema milele yote.
Yesu ni mwema milele yote.
Yesu ni mwema milele
Yesu ni mwema milele yote.
Anatupenda milele yote.
Yesu ni mwema milele yote.
1, 2, 3, let's go. 1, 2, 3, let's go. Vigelegele. 1, 2, 3, let's go. Yesu ni mwema milele yote.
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 1, 2, 3, let's go. Wapi vigelegele? Wapi mololo, mololo, mololo? Yesu ni mwema milele yote.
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 Makofi kwa mwalimu anapocheza. Are you ready to Jesus? 1, 2, 3. Hallelujah! Tambila Jehovah, ah, Tambila Jehovah, ah, Tambila Jehovah, ah, Tambila, Tambila Jehovah.
Tambila Jehovah,
Hey!
Tambila Jehovah, Tambila Jehovah, Tambila Jehovah.
Yalala, yalala. Yalala, yalala. Are you ready to Jesus? Now in Zimbabwe, when we say uko uko, we mean over there. Are you ready? Uko uko uko. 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 Vigelegele. Are you ready to Jesus? Tunaenda wote, tunaenda. Batamsolo, batamsala. Batamsolo, batamsala. Tendelela, tendelela. Are you ready? Batamsolo, batamsala. Batamsolo, batamsala. Tendelela, tendelela. Angalia mtu umekaa naye ana jasho au hajatoka jasho?
Bw'olaba muno nga tatuuyanye, oyo aliko ekikyamu.
Mama mchungaji hajatoka jasho bado.
Musumba tanavaamu ntuuyo.
Mpaka asimame ndio tutasema amen.
Amen.
Hallelujah. Are you ready to Jesus? Oh.
Celebrate, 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 celebrate. Celebrate to Jesus. 1, 2, 3, let's go. Hallelujah.
Amen.
Tokeni, tokeni, ondokeni. Ondokeni, ondokeni haraka. Tokeni, tokeni, tokeni. Tokeni, ondokeni. Ondokeni, ondokeni.
Mugende.
Mugende, mugende.
Mugende muve wano, muve wano.
Muveho.
Muveewo, muveewo.
Muveho, mugende.
Mugende.
Inua mikono, mpigie Yesu makofi mazuri.
Kubira Yesu engalo ez'amaanyi.
Ndugu yangu, punguza rock kidogo, ongeza midi hasa kwenye montage. Hallelujah.
Amen.
Inua tena mikono juu, mshangilie Yesu kwa makofi mazuri.
Wanike emikono gyo mu bbanga omukubire engalo ez'amaanyi.
Mwambie jirani, mwalimu ana utambulisho wa kusifu na kuabudu
Mugambe nti ayina ebyafaayo by'okusinza n'okutendereza.
na wa kucheza. Nimemzidi pastere. Ai. Kesho jioni tutakuwa na ligi na pastere ya kucheza. Hallelujah.
Amen.
Mama pastere atamuombea.
Mukyala musumba ajja kumusabira.
Neema ya Mungu imsaidie. Pigie Yesu tena makofi mazuri.
Kubira Yesu engalo
Baba.
Amen. Mungu awabariki sana. Okay, sasa macho ubaoni, tunaendelea. Si mnaniruhusu nirudi juu? Amen.
Enzire waggulu.
Kwa hiyo leo
Kakati olwaleero
tunaangalia kipengele muhimu
tutunuulira omutwe ogw'omugaso ennyo
kinachosema tumia utambulisho mzuri
ogaa nti kozesa ebyafaayo ebirungi
mlionao kama familia
bye mulinanga famire
ili ukusaidie kutoka
bisobole okukuyamba okuva
ulipokwamishwa na utambulisho mbaya.
we waziŋŋamira n'ebyafaayo ebibi.
Na unapojifunza masomo ya namna hii
Kakati buli weeyigiriza amasomo nga gano
yanaweza yakakutisha
gasobola okutiisa
na yakakufanya uichukie familia yako.
ne gakuleetera n'okufuna obukyayi eri famire yo.
Na niliona hicho kitu kikijengeka ndani ya watu.
Kaakati ndabye abantu bangi nga banyigira ne famire zaabwe nga tebaagala kubasemberera.
Lakini utakachosikia leo pengine na kesho
Kaakati ky'ogenda okulya olwaleero n'enkya
kitakuweka tena mahali pazuri.
kigenda kuba nga kikuteeka mu kifo ekirungi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe nnyo.
Sasa kabla hatujaanza kutazama mstari tuliousoma
Kaakati tunaba kugenda mu nnyiriri ze tuva okusoma wano.
jana, tulikuwa tunamtazama Ibrahimu
Ejjo twali tutunuulidde omwami Ibulayimu
na tuliangalia namna ambavyo
ne tulaba engeri
sadaka ilimsaidia kutoka kwenye utambulisho mbaya.
ekiweebwayo kye kyamuyambako okusobola okuva mu byafaayo ebibi.
Kwenye kipengele hiki cha leo kuna mambo mawili nataka uyaandike.
Kaakati olwaleero mu ssomo leero mulimu emitwe gya mirundi ebiri, njagala ogiwandiike.
Jambo la kwanza,
Ekisooka
andika kila familia
nti buli famire
ina utambulisho mbaya
erina ebyafaayo ebibi
ulioachwa na waliotangulia.
ebyalekebwawo n'abo abaasooka okufa.
Kila familia ina utambulisho mbaya
Buli famire erina ebyafaayo ebibi
ulioachwa na waliotangulia.
ebyalekebwawo n'abali abakulembera.
Hilo ni jambo la kwanza.
Ekyo ekisooka.
Na tunajifunza kwa kumtazama Ibrahimu.
Kaakati tweyigiriza okutunuulira Ibulayimu, nga tutunuulira Ibulayimu.
Na tulimtazama jana
Tumutunuulira ejjo,
na leo tena tunamtazama,
kati n'olwaleero tujja kumutunulako katono.
na tuna vitu vya kujifunza kwake.
Era tulina bingi ebyokuyiga gy'ali.
Na jana
Kaakati ejjo,
nilikuonyesha juu ya utambulisho wa roho ya utasa.
kakati nakulazeeko ebyafaayo ebyogera ku bugumba.
Kama unakumbuka sema amen.
Bw'oba ojjukira gamba nti amiina.
Na nilikueleza tu bila kukupa maandiko.
Nakubuulidde ng'ate sikuwadde byawandiikibwa.
Leo nataka uandike maandiko juu ya utambulisho wa utasa.
Kakati njagala nkuwe ebyawandiikibwa ebyogera ku byafaayo by'obugumba.
Kwa hiyo andika hapo chini, kabla hujaandika maandiko, andika kwenye familia ya Ibrahimu
Kakati nga tonaba kuwandiika gamba nti mu famire ya Ibulayimu awo oba owandiika
kulikuwa na utambulisho mwingi mbaya.
waaliyo ebyafaayo ebirala ebibi ebisukka ku bugumba.
Namba moja ni utambulisho wa utasa.
Ekisooka kyali ekyafaayo eky'obugumba.
Kwenye familia ya Ibrahimu
Mu famire ya Ibulayimu
kulikuwa na utambulisho mwingi mbaya.
mwalimu ebyafaayo ebibi.
Namba moja, andika utambulisho wa utasa.
Ekisooka ekyafaayo eky'obugumba.
Alafu kisha andika kitabu cha Mwanzo
Kati oba omaze wandiika ekitabo ky'Olubereberye
sura ya 16
ssula 16
mstari wa kwanza mpaka wa 4.
olusooka mpaka olwokuna.
Mwanzo 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Lubereberye 16 ssula esooka mpaka olwokuna.
Na wenzetu watatupa ubaoni pale tusome.
Bajja lutuwa nalwo.
Tukielewa hili jambo la kwanza itaturahisishia tukienda jambo la pili. Kwa tufuatane tu pamoja.
Tujja ku lunaku olwokubiri tugobere mpola mpola.
Ndio maana mwalimu yupo, profesere yupo
Profesa waali
kukufundisha.
kuyigiriza
Na kama wiki hujaelewa pia
bataba kutegeera.
unaruhusiwa kunitafuta kusema profesere sijaelewa.
Kakati bw'oba nga tobitegedde osobola okunoonya n'ongamba nti owaayi sibitegedde profesa, nja kukuyamba.
Nitakuelewesha. Kwa sababu ndicho kilichonileta hapa.
Kiki kyandeese?
Na mimi nimetamani sana wiki hii upate maarifa
Njagala wiiki eno osobole okufuna okumanya,
na uyajue pia maandiko.
osobola otegeera ebyawandiikibwa.
Na ndio maana najitahidi kuzungumza kutokea kwenye maandiko
Y'ensonga neeyamba nnyo okusobola okwogera nga nsinziira mu byawandiikibwa,
na sisemi maneno yangu.
era si bigambo byange.
Kwa hiyo Mwanzo 16:1-4 tutasoma pamoja kwa sauti kubwa.
Lubereberye 16 emu tujja kusoma ffenna.
Twende kwa sauti.
Tusome ffenna.
Basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajiri. Mstari wa pili. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Mstari wa tatu. Sarai mkewe Abraham akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mmewe awe mkewe. Mstari wa 4. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaka uone hapo kwamba Ibrahimu alipooa
Ibrahimu bwe yawasa,
mke wake alikuwa ni tasa
mukyala we yali mugumba,
na alikuwa hazai.
yali nga tazaala.
Na nimekuwa nikikwambia unapoona kuna hali fulani kwenye familia
Buli w'olabanga waliwo ebintu eby'enjawulo mu famire,
ambayo unaiona labda kwa sisi tunasema babu, bibi.
ng'obiraba ku byabojjajja, ennyiririzo mw'ova,
Nyie bibi ni mke,
mukyala,
sisi bibi ni grandmother
jjajja omukyala,
na babu ni grandfather.
jjajja omusajja,
Okay, nyie mnasema basokuru.
jjajja mwami,
Sokuru. Sokuru.
jjajja mwami ne jjajja mukyala.
But, alafu bibi tate. Sema tate.
Gamba nti jjajja mukyala.
Sisi tunaita bibi na babu.
Ffe tumuyita jjajja mwami ne jjajja mukyala.
Kwa hiyo unapoona kuna hali fulani inaenda kizazi baada ya kizazi,
Buli bw'olaba nga ekintu ebyafaayo ebijja bigoberera nga bigoberera omulembe ku mulembe,
maana yake hiyo hali ni utambulisho.
gwe manya nti nno ekyo kyafaayo.
Na jana tulisoma Joshua 24
Twasomye Yoswa 24
mstari wa kwanza na watatu kama mnakumbuka,
olusooka mpaka olwokusatu.
kwamba baba yake na Ibrahimu anaitwa nani?
Kitaawe wa Ibulayimu ayitibwa ani?
Anaitwa nani? Alikuwa akiitumikia miungu
Yali ng'aweereza bukatonda bwa bajjajjaabe.
mingine. Kwa hiyo utambulisho wote ulianzia kwa mzee Tera.
Kakati ebyafa byonna byatandikira wa Tera.
Kwa Ibrahimu alipooa mke wake akawa tasa.
Kakati Ibulayimu n'awasa omukyala we nga mugumba.
Sasa huu utambulisho wa utasa ulipotoka kwa Ibrahimu ulihamia kwa Isaka.
Ebyafaayo bino ne biva ku Ibulayimu ne bidda ku Isaaka eby'obugumba.
Na tunajua Isaka ni mtoto wa Ibrahimu.
Tumanyi Isaaka naye mwana wa Ibulayimu.
Andika Mwanzo 25 mstari wa 21. Mwanzo 25 mstari
Lubereberye 25 olunyiriri olusooka,
wa 21.
olunyiriri lwa 21.
Mwanzo 25 mstari wa 21.
Lubereberye 25 olunyiriri lwa 21.
Nataka nikuwekee msingi hapa kwa ajili ya mahali tunakoenda.
Njagala nkuteerewo omusingi awo we tulaga.
Mwanzo 25,
Lubereberye 25,
25
25,
mstari wa 21.
olunyiriri lwa 21.
Aya, tusome wote kwa sauti.
Tusome ffenna.
Sauti leo mmepeleka wapi? Tawasimamisha tena tusifu. Haleluya. Kwa msome kwa sauti. Twende. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Kwa hiyo unaona Sara alikuwa tasa
Tulaba nti Saala yali mugumba
na Rebeka mke wa Isaka
ne Rebbeeka mukyala wa Isaaka
na yeye ni tasa kama.
naye yali mugumba nga Nnyazaala.
Tanzania mama mkwe, na nyewe mnaita hivyo hivyo. Oh, good.
Ffe tumuyita nnyazaala.
Good. Kwa hiyo mke wa Isaka
Kakati mukyala wa Isaaka
na yeye alijikuta anakuwa tasa
naye yeesanga nga mugumba
kama mama mkwe wake.
kati nga nnyazaala we.
Lakini Isaka alienda kuomba,
Kakati bwe yagenda okusaba Isaaka,
Mungu akamfungua tumbo Rebeka,
Katonda n'aggulawo enda ye ya Rebbeeka,
ndio akamzaa Esau
n'asobola okuzaala Esawu ne Yakobo.
na Yakobo. Sasa andika tena Mwanzo
Kakati wandiika Olubereberye nate
30 mstari wa kwanza na wa pili.
30 olunyiriri olusooka paka olwokubiri.
Mwanzo 30
Lubereberye 30
mstari wa kwanza na wa pili.
olunyiriri olusooka mpaka olwokubiri.
Mwanzo 30 mstari wa kwanza na wa pili.
Lubereberye 30
30, 30,
30 30
30,
30
noti 31.
30.
Hallelujah.
Amen.
Okay, tusome kwa sauti kubwa, twende.
Tusome.
Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Mstari wa pili. Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Kwa unaona kitu cha utasa
Kakati olaba nti ekintu eky'obugumba
ni identity ya hii familia.
byafaayo ebya famire eno.
Na shida sio wanawake wanaoolewa muhii jamaa,
Si lwakuba nti famire eno bafumbirwa mu buno obufumbo.
shida ni wanaume.
Kaakati obuzibu basajja.
Ingekuwa wanawake wote wanatoka mu jamaa moja,
Singa bonna baali bava mu famire emu,
tungesema wanawake ndio wenye maproblema.
twandigambye nti abakyala bano balina obuzibu.
Lakini wanatoka mujamaa tofauti tofauti.
Bava mu famire za njawulo.
Wakishaolewa muhii jamaa ya Ibrahimu,
Kaakati bamala okufumbira mu famire ya Ibulayimu,
wanajikuta hawana uwezo wa kuzaa,
ne beesinkana tebalina busobozi bwa kuzaala,
kwa sababu ndio utambulisho.
kubanga ebyo ebyafaayo.
Sema amina kama mmenielewa.
Gamba nti amina oba ontegedde.
Utambulisho mwingine mbaya, andika wa pili, ni wa uongo.
Ebyafaayo ebisooka obulimba, ebyafaayo by'obulimba,
Roho ya uongo. Roho ya uongo.
ekyafaayo ky'obulimba.
Kwa jamaa ya Musa
Mu famire ya Musa
tuliona roho ya hasira
twalaba omwoyo gw'obusungu n'omwoyo gw'okutta.
na roho ya kuua. Lakini kwenye jamaa ya Ibrahimu
Kakati mu famire ya Ibulayimu
walikuwa na roho ya uongo.
balina omwoyo gw'obulimba.
Wanaweza wakadanganya na wasione shida yoyote.
Basobola okulimba ne batafuna ddala kazibu konna.
Na kuna mtu uko hapa umeokoka na unadanganya na hauoni shida.
Abamu mwalokoka naye n'okulimba tokirabamu buzibu.
Na Jumapili uko kanisani
Ne ku Sande ojja ne ku kkanisa
na unaruka na mapambio kama tulivyoruka.
n'obuukabuuka n'otendeza Mukama.
Shida sio wewe, ni identity.
Obuzibu si ggwe naye ebyafaayo by'ewammwe bikulondoola.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andika Mwanzo 20
Wandiika Olubereberye 20,
mstari wa kwanza na wa pili.
Olubereberye essula esooka mpaka ey'okubiri.
Ningeweza tu kuongea kukuonyesha tu kwa maneno, lakini nataka usome maandiko.
Kaakati nandibadde nkulaga njogera bwogezi naye nayagala nkulaga byawandiikibwa.
Sasa tunaongeza speed, mtu wa Mungu, tunaongeza speed.
Tugenda kwongeramu ka sipiidi.
Mwanzo 20 mstari wa kwanza na wa pili.
Lubereberye 20 olunyiriri olusooka paka olwokubiri.
Alafu tutasoma tena Mwanzo 26 mstari wa 7.
Kaakati ojja kusoma ne Lubereberye 27 olunyiriri olw'omusanvu.
Mwanzo 26 mstari wa 7.
Lubereberye 26 olunyiriri olw'omusanvu.
Tutasoma tena Mwanzo 29
Tujja kusoma Lubereberye 29
mstari wa 19.
olunyiriri olwa 19.
Mwanzo 29 mstari wa 19.
Lubereberye 29 19.
Tuanze Mwanzo 20 mstari wa kwanza na wa pili.
Katusooke n'olwo Olubereberye 20 essuula esooka.
Alafu tunasoma kwa sauti kubwa, amen.
Tusoma ffenna mu ddoboozi ery'amaanyi.
Haya, tusome twende.
Tugende.
Ibrahimu akaondoka Huko kwenda nchi ya kusini, akakaa katika nchi ya Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Mstari wa pili, Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara. Sasa Biblia ya Kiswahili cha Tanzania
Biblia y'Oluswayiri ya Tanzania
hawasemi akamnena Sara huyu ni ndugu yangu.
Tebagamba nti n'amwogerako nti ono muganda wange.
Wanasema Ibrahimu akasema huyu ni dada yangu,
N'agamba nti nno ono mwannyinaze,
wakati ni mke wake.
Ate nga mukyala we.
Na nataka upate hii picha vizuri.
Njagala ofune ekifaananyi kino
Maandiko yanasema mke wa Ibrahimu
nti mukyala wa Ibulayimu
alikuwa ni mzuri.
Yali mulungi nnyo.
Hebu sema mzuri.
Gamba nti mulungi.
Murungi.
Mulungi.
Mzuri sana.
Mulungi nnyo.
Murungi nnyo.
Mulungi nnyo.
Tajifunza Kiganda.
Kuyiga Oluganda.
Sasa kwa sababu mke wake alikuwa ni mzuri,
Kubanga mukyala yali mulungi nnyo,
Ibrahimu alihofia
Kakati Ibulayimu n'abaako n'okutya
kwamba nikisema huyu ni mke wangu
bwe naayogera nti ono mukyala wange
wataniua wamchukue.
Bajja kunzita bamutwale.
Kwa ili abaki hai,
Kati asobola okusigala nga mulamu,
akaona bora adanganye.
N'agamba nteekeddwa okulimba.
Wakimuuliza Ibrahimu, huyu ni nani yako?
N'amubuuza Ibulayimu, Ono ani?
Badala ya kusema ni sheri wangu,
Kifo ky'ogamba nti ono sweetheart wange,
anasema huyu ni dada yangu, huyu tumezaliwa naye tumbo moja,
Ono mwannyinaze twazaalibwa mu lubuto lwe lumu, Ate ye muto wange.
tena ni mdogo wangu. Anadanganya.
N'alimba.
Na aliona ni kitu cha kawaida kusema uongo.
N'alaba nga kya bulijjo okulimba.
Hakujua kwamba ni utambulisho.
N'atamanya nti byafaayo.
Angalia tena Mwanzo
Kaakati tunuulira nate Olubereberye
26 mstari wa 7.
26:7.
Nataka nikuonyeshe utambulisho unavyoenda kizazi mpaka kizazi.
Njagala kulaga ebyafaayo ebigoberera emirembe n'emirembe.
Mwanzo 26 mstari wa 7.
Lubereberye 26:7.
Tusome kwa sauti kubwa, twende.
Tusome.
Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa ni mzuri wa uso. Mme wa Rebeka anaitwa nani? Isaka.
Yali Isaaka.
Kwa unaona kitu kile kile alichodanganya baba,
Ekyo nakyo taata we kye yalimba,
uongo ule ule aliyosema baba,
obulimba taata bwe yakozesa,
ndio na mtoto anafanyaje?
Kaakati n'omwana ne bumugoberera.
Tazame jirani yako, muulize, mwambie we ni muongo kama baba yako.
Kaakati gwe oli mulimba nga kitaawo, oli mulimba.
Na kama hajasema mwambie una kiburi kama papa wako.
Olina emputu oba amalala nga taatawo.
Simuona inatembea, utambulisho unatembea, sio?
Tolaba nti ebyafaayo bigoberera.
Na Isaka na yeye ameingia kwenye nchi ya Gerari.
Kaakati ne n'ayingira mu nsi ya Gerari.
Anaulizwa, Isaka, huyu binti mrembo uliye naye ni nani yako?
N'amubuuza Isaaka, kano akawala akalungi kakyalako?
Anasema ni dada yangu huyu.
Agamba nedda, ono mwannyinaze.
Kama alivyodanganya nani?
Nga kitaawe bwe yalimba.
Baba yake nani?
Kitaawe wa Isaaka.
Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Sasa angalia Mwanzo 29 mstari wa 19.
Kakati laba Olubereberye.
Hii ni funga kazi.
Kino kigenda okukuyamba.
Huyu ndo alidanganya vya ukweli ukweli.
Kaakati ono yalimba ebyasingayo.
Na leo utaelewa kwa nini huyu jamaa alidanganya.
Ojja kumanya lwaki ono yalimba.
Tusome wote pale.
Soma.
Oh, nafikiri sio huu mstari, sio huu mstari. Sio huu mstari. Haleluya. Ni Mwanzo 27.
Lubereberye 27.
Mwanzo 27 mstari wa 19.
Olunyiriri 19, Lubereberye 27
27, sio 29. Futa hapo, andika 27.
27.
Aya, wote twende kwa sauti. Soma kwa sauti kubwa, twende. Ehe. Ehe, mzaliwa wako. Ehe. Nimefanya kama ulivyo niambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. Mstari wa 20. Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako. Ehe. Twende tena. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiye mwanangu Esau ama sio. Ehe. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa. Akasema, sauti ni sauti ya nani?
Ya Yakobo.
Ehe. Lakini mikono ni mikono ya Esau. Ehe. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake, yenye malaika. Basi uongo, yes. Emsema uongo tu.
Gamba nti obulimba.
Kwa hiyo watu wengi huwa tunamlaumu sana Yakobo
Abamusalira omusango Yakobo,
kwamba kwa nini aibe baraka za Esau?
lwaki yabba omukisa gwa Esawu?
Kwa nini adanganye kwamba yeye ni Esau?
Lwaki ye alimba nti ye Esawu?
Ni kwa sababu mujamaa yake
Kubanga mu famire ye
wana identity ya nini?
balina ebyafaayo eby'obulimba.
Sokuru alidanganya,
Jjajjawe yalimba,
papa mwenyewe anayebariki alidanganya.
kitaawe naye awa omukisa naye yalimba, kaakati n'omwana naye n'akola ki? N'alimba.
Hebu sema utambulisho.
Obulimba,
Sema kwa sauti, utambulisho.
obulimba.
Unaona namna inavyotembea? Sasa utambulisho mwingine huu nitakueleza tu kwa maneno, alafu twende kwenye jambo la pili.
Kaakati ebyafaayo nza okubyogera bwogezi just.
Andika namba 3.
Tugende ku kyokubiri, tugende ekyokubiri.
Utambulisho wa tatu ni roho ya njaa.
Kaakati omwoyo gw'enjala, omwoyo gw'enjala.
Roho ya njaa. Na mistari ni ile ile ya uongo, kwa sababu kulipotokea njaa kipindi cha Ibrahimu ndio alikimbia nchi na mpaka akadanganya.
Kaakati bwekya enjala bwe yatuuka naye n'agenda n'alimba, mwezi ennyiriri zennyini.
Na Isaka na yeye pia kukatokea shida ya njaa kipindi cha Isaka,
Naye era njala naye n'agenda n'akola ki? N'alimba,
na yeye pia akakimbia nchi.
n'adduka.
Haleluya.
Amen.
Andika pia utambulisho hapo, huu unafuatana.
Kati buno bugoberera.
Wangapi? Wanne, sio?
Owokuna,
Wa kwanza ni nini? Utasa.
ekyosooka obugumba, obulimba, njala.
Wa pili uongo. Wa tatu njaa. Wa nne ni maamuzi,
Ekyokuna, okusalawo,
au wanavyofanya maamuzi,
engeri gye basalawo.
decision.
Mukitegedde?
Kuna mtu uko kwenye ndoa, uko kwenye couple,
Abamu muli mu bufumbo,
unashangaa mpapa wako akikasirika tu kidogo
kaakati bw'anyiga katono
anafanya maamuzi ya kuikimbia ndoa yake.
n'asalawo okusalawo okw'okuleka obufumbo.
Usipojua hili somo
Kakati bw'otategeera essomo lino
ukaanza kufuatilia mujamaa yake,
n'otandika okutunula mu famire yaabwe,
unaweza ukamfikiri kwamba labda ni yeye,
oyinza okulowooza nti yeye
lakini mujamaa yake ndivyo walivyo.
famire yaabwe tebweri.
Kitu kadogo, maamuzi wanayofanya
Akantu katono ke bakola okusalawo
hayaendani na kitu kilichotokea.
tekisalawo n'ekyo kyavuddewo.
Kwa hiyo mujamaa ya Ibrahimu
So mu famire ya Ibrahimu
kulikuwa na identite ya kitu cha njaa.
waliwo ebyafaayo by'enjala.
Na njaa ikitokea, maamuzi wanayofanya ni kukimbia nchi.
Enjala bw'evaawo nga bagamba waaye tusenke tuve wano.
Ibrahimu alipopita kipindi cha njaa,
So bandibadde bagumiikiriza ebiseera by'enjala.
alifanya maamuzi ya kukimbia nchi.
Ye yasalawo okusalawo okw'okudduka enki.
Kwenye kipindi cha njaa
Isaaka naye bwe yayita mu kaseera k'enjala,
alifanya maamuzi ya kukimbia nchi.
naye n'asalawo okudduka mu nsi eyo.
Na Yakobo na yeye njaa ilipokuja juu ya nchi,
Naye Yakobo naye bw'atyo bw'atyo, naye enjala bwe yajja n'adduka,
na yeye alifanya maamuzi ya kwenda,
naye n'asalawo n'agenda
ya kuingia Misri, na ndio akaingiza taifa kwenye utumwa.
n'ayingira mu Misiri. Kaakati n'ayingiza ensi mu busibe.
Si kama mmenisikia hapo.
Mumpuliriza.
Yakobo alivyoingia Misri,
Yakobo bwe yayingira mu Misiri,
aliingia kwa sababu ya kutafuta chakula.
yali ng'anoonya mmere,
Aliingia kwa sababu ya njaa.
yagenda kusaka kyakulya,
Alifanya maamuzi kama ya Sokuru.
yagezaako okukola okusalawo kwa jjajjaawe kwe yakola,
Sokuru na yeye njaa, kwenye njaa
naye enjala
alifanya maamuzi ya kukimbia nchi.
naye yamuleetera okudduka genda mu nsi eyo.
Isaka na yeye alifanya maamuzi ya kukimbia nchi.
Isaaka naye n'asalawo naye adduke mu bwaŋŋanguse.
Na Yakobo ndio akaingiza taifa
Era ne Yakobo yayingiza ensi mu busibe, mu nsi ey'obuddu, kubanga olw'enjala.
kwenye nchi ya utumwa kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo kuna vitu
Waliwo ebintu by'okola,
nafanya leo,
waliwo okusalawo kw'okola, si ye ggwe, just ebyafaayo byo, ebya famire yo.
sio wewe, ni utambulisho wa familia. Na maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Bayibuli egamba nti abantu bange babuze olw'okubulwa okumanya.
Unashangaa kitu kadogo unafanya maamuzi ya hasira.
N'osanga omuntu kantononyo n'asalirawo mu busungu,
Unaacha mpaka kikundi cha kwaya,
n'oleka kwaya
kisa wamekusema.
kubanga bakwogeddeko.
Wamseme nani sasa kama sio wewe?
Kakati balemu bayogere kwani wabasiye gwe, kale twogere kwani wabasiye gwe.
Yaani tumzungumzie nani? Mwambie uliyekaa naye tumuongelee nani kama sio wewe?
Kaakati badde tukugeyeza ani gwe tulina okugeya?
Alafu mwambie sio kila mtu ana cha kuongelewa.
Si buli omuntu alina ekyokwogerwako.
Mwambie kuongelewa ni neema.
Okwogerwako kisa.
Sio kila mtu anaongelewa.
Si buli omu nti balina okumwogerako.
Ukiona wanakusema maana yake wameona kitu ambacho hawana.
Bw'olaba bakwogerako balabye ekisa ekiri ku bulamu bwo.
Sasa dawa sio kukimbia kwaya,
Kaakati eddagala si kudduka mu kwaya.
ila unafanya maamuzi ya kukimbia kikundi
Kaakati bw'okozako okudduka okuva katuuti, kati nga jjajjaawo,
kama sokuru wako. Mwambie mtu umekaa naye, mwambie kama sokuru wako.
kati nga jjajjaawo.
Mimi naacha na kwaya, naacha, naacha.
Nze nvudde mu kwaya, nkivuddemu.
Kususa.
Obusungu,
Kususa unaelewa? Au kuzira.
okunyiiga,
Mnahitaji nyie? Kuzira. Tazama mtu, uliza mtu umekaa naye, una roho ya kuzira?
entondo. Oyina entondo?
Pastere, kule kwetu Tanzania
Ewaffe Tanzania
vikundi vingi vya kwaya, waimbaji wa kwaya na wapigaji wa muziki na watumishi wa kanisani, akikutana na kavita kadogo anazira huduma.
abayimbi ab'ekwaya n'abakuba ebyuma n'abaweereza mu kkanisa, osanga olutalo n'agaana okuddamu okuweereza.
Asante Yesu, kwenye hii kanisa ya
Webale ku kanisa ya BCCA.
BCCA hiyo roho ya kuzira haipo.
Omwoyo gw'entondo teguliiwo.
Tumpigie Yesu makofi, hiyo roho ya kuzira haipo.
Kubira Yesu engalo ez'amaanyi.
Kwani ipo? Hapana, iko kule kwetu Tanzania. Na hapa ukiona mtu anazira sio yeye,
Bw'olaba omuntu nga akola entondo si yeye,
ni utambulisho wa nini?
just ebyafaayo bya famire.
Kwa kabla hamjamkasirikia ombeeni utambulisho wake.
Nga tonaba kumunyiigira, sooka omusabire ebyafaayo bye.
Na kule kwetu Tanzania wana wenye roho ya kuzira
Abalina omwoyo gw'entondo
ni wale tunawaita masororisti.
abo be tuyite abakubi b'ebyuma,
Sijajua nyewe mnawaitaje.
abakubi b'ebyuma ebivuga ebyo, abakuba ebivuga ebyo,
Wale wenye wanaongoza kuimba.
abateekateeka ennyimba,
Yaani kama vile mimi leo nilivyoongoza kusifu.
ate nga bw'akulembedde okuyimba.
Tunamhitaji huyo mtu. Atoneze. Maestonena atoneze.
Hivyo hivyo, simeshaelewa.
Kati otegedde.
Sasa asante Yesu hapa kwenu hawa maantoneze na maasten
Ntozi. Abo abatendereza, abo abakulemberamu ennyimba, abalina obuloboozi, tebalina mwoyo gwa ntondo.
hawana roho ya kuzira. Asante Yesu, wapigie makofi.
Kubira Yesu engalo ez'amaanyi.
Kule kwetu Tanzania Bwana, mnaweza fanya mazoezi leo,
Ewaffe Tanzania musobola okutendereza olwaleero,
mkimsema tu kidogo, kesho aji,
bwe mumwogerako katono enkya tajja.
alafu nyimbo zote mmempa yeye,
Kaakati ennyimba zonna nga mwazimuwadde
mtajua hamjui.
ne mumanya temumanyi.
Ukifuatilia utagundua na Sokuru alikuwa anaimba kwaya,
Kati bw'onoonyereza ne jjajjaawe yali ayimba mu kwaya,
na yeye si alikuwa Antoneze, si Astonese, hivyo hivyo, na yeye alikuwa na roho ya kuzira.
naye yali muyimbi nga yakulembera naye n'anyiiga. Kati naye alina omwoyo gw'entondo.
Kwa kuna tabia unako, sio wewe,
Ebyo by'olina si ye ggwe,
ni utambulisho mlionao, na hako katabia kakuachie kwa jina la Yesu.
just ebyafaayo bye muyina. Kati bikuveeko mu linnya lya Yesu.
Ambaye hajasema amina ndo huyo huyo.
Oyo atagambye amiina yoyo yoyo
Yo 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 yo.
yoyo yoyo.
Hallelujah.
Amen.
Punga mkono namna hii kama una utambulisho mbaya.
Wuubako engalo oba ng'olina ebyafaayo ebibi.
Kumbe hamsikilizaji nyie.
Kitegeeza temuwulira,
Hawasikilizi.
tebawulira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa pointi kubwa ya pili, andika.
Kakati pointi eyokubiri oba ekiddako wandiika.
Pointi ya kwanza ni kuambia kila familia ina utambulisho mbaya.
Kugambye nti buli famire erina ebyafaayo ebibi.
Sasa pointi ya pili, andika, kila familia
Gamba nti buli famire
ina utambulisho mzuri
erina ebyafaayo ebirungi
ulioachwa na waliotangulia.
ebyalekebwawo n'abo abaatulekawo.
Na hiki ndicho nachotaka nisisitize hapa.
Kaakati kiki njagala okunyweza?
Na kesho tutakuwa na maombi ya hii pointi ya pili.
Enkya nja kuba nga nsabira pointi eno.
Kesho ni Jumamosi,
Enkya lwa mukaaga,
wengi hamwendi mkazi,
abamu temugenda ku mirimu,
lakini pia tunakaribia kumaliza seminar yetu.
twatera okumaliza seminar yaffe.
Kwa kesho tena tutakuwa na maombi maalum
Kyajja kuba n'okusaba okw'amaanyi.
ya hii pointi ya pili.
Pointi eno ey'okubiri
Na ndio maana nataka unisikilize vizuri kwenye hii pointi ya pili.
njagala ompulize bulungi ku pointi eno ey'okubiri.
Sasa kwenye hii pointi ya pili ndio tunarudi kwenye kitabu cha Mwanzo
Kakati mu pointi eno ey'okubiri kati otuddayo ku kitabo ky'Olubereberye
26 mstari wa 15.
26 olunyiriri olw'ekkumi n'ettaano.
Kila familia ina utambulisho mzuri
Buli famire erina ebyafaayo ebirungi
ambao umeachwa na waliotangulia.
ebyalekebwawo n'abo abaasooka.
Kwa pamoja na kwamba nimekufundisha juu ya utambulisho mbaya,
Badde nkuyigiriza okuva ku byafaayo ebibi.
nataka pia uanze kuangalia kwenye familia yenye unatoka,
Kaakati njagala otunule mu famire mw'ova, mu famire yammwe
mujamaa yenu, lazima kuna utambulisho mzuri
waliyo ebyafaayo ebirala ebirungi
ambao wasokuru wako waliuacha,
bajjajjabo bye baalekawo,
na nataka pia uutazame huo,
era njagala nabo bitunuulire, neera nja kugamba ekyokukola.
na nitakwambia nini cha kufanya. Sema amene.
Gamba nti amiina.
Turudishie pale Mwanzo 26.
Tuddizeewo Olubereberye 26:15.
Tusome tena kwa sauti, twende.
Some ffenna mu maanyi.
Tunasoma kwa sauti kubwa, twende. Bado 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 bado. Soma kwa sauti kubwa, twende. Sasa hiyo kifusi ondoa, weka udongo, sawa?
Kateekawo ettaka.
Lakini ni Biblia imesema, sio mimi.
Bayibuli eyogedde si yeye.
Wakajaza udongo.
Ne bajjuza ettaka,
Sema wakajaza udongo.
ne bajjuza ettaka.
Nataka turudi kusoma tena hapo vizuri, nikuonyeshe kitu.
Kati ate awo tusome bulungi nkulage.
Tusome tena kwa sauti kubwa, twende.
Tusome bulungi.
Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye. Emsema siku za Ibrahimu babaye.
Gamba nti ennaku za taata waabwe.
Manake hivi visima
Kakati zino enzigi
vilichimbuliwa wakati Ibrahimu akiwa bado hai.
zaasimbwa nga Ibulayimu akyali mulamu.
Tunaenda sawa?
Tugenda bulungi.
Na Ibrahimu baada ya kufa
Kakati Ibulayimu ng'amaze okufa,
waliinuka Wafilisti
Ne wasituka Abafirisuuti
wakaenda kwenye vile visima,
ne bagenda kweza enzizi,
wakachukua udongo, wakafukia vile visima vya baraka.
ne batwala ettaka, ne batuuka ne babijjuza ettaka.
Kwa hiyo leo ukienda kwenye familia ya Isaka
Leero bw'ogenda mu famire ya Isaaka
au mujamaa ya Ibrahimu, kinachoonekana kwa haraka
oba mu famire ya Ibulayimu, ekirabisibwa amangu
ni ule utambulisho mbaya.
byebyo ebyafaayo ebibi.
Pamoja na kwamba wana utambulisho mbaya,
Newankubadde balina ebyafaayo ebibi,
lakini Ibrahimu aliacha na visima vya baraka.
naye Ibulayimu yalekawo enzizi ez'omukisa.
Lakini hivyo visima vya baraka
Kati ezo enzizi ez'omukisa
vimefukiwa, havionekani, yanaonekana mabaya,
zaaziikibwa, tezirabika, birabika bibi byokka bye birabika,
inaonekana identite ya mabaya.
birabika ebyafaayo ebyebibi.
Lakini huyu mzee aliacha utambulisho mzuri,
Naye ono omukadde yalekawo ebyafaayo ebirungi,
aliacha visima vya baraka,
yalekawo enzizi ez'omukisa, naye Abafirisuuti ne babiziika.
lakini Wafilisti wakavifukia. Na ndiyo familia zilizo nyingi tulivyo.
Y'ensonga famire bwezi ezimu tuli.
Ngoja nizungumze na nyie mnaotoka Kongo.
Leka njogere nawe gy'ova,
Nyie mnaotoka Kongo.
mwabava e Kongo.
Nchi ya Kongo imebarikiwa sana.
Ensi y'e Kongo eweereddwa omukisa nnyo.
Sana. Nchi ya Kongo imebarikiwa.
Ensi ya Kongo eweereddwa omukisa,
Lakini hiyo baraka Wafilisti
naye omukisa ogwo kakati Abafirisuuti bo baagiziika.
wameifukia. Ukitaja Kongo leo
Bw'oyogera ku Kongo kati
inajulikana mahali pasipo na amani.
etunuulira ng'ekifo ewatali mirembe,
Inajulikana nchi ya vita.
etunuulira ng'ensi ey'entalo.
Kwa nini?
Lwaki?
Wafilisti wamefukia visima vya baraka.
Abafirisuuti baabiziika enzizi ezo.
Na kuna wakongomani wengi leo mkiiangalia nchi yenu
Kakati waliwo Abakongo bangi leero we mutunuulira ensi yammwe,
hamuoni visima
temutunuulira nzizi ze muyina, eby'omukisa bye muyina
vya baraka ambavyo wazee waliviacha.
abakadde be babalekera.
Tunachoona tu, tunaona nchi haina amani,
Tulaba ensi etalina mirembe,
tunaona vita, hatuoni visima vya baraka
tulaba entalo, tetulaba enzizi ze baatulekereza omukisa, ebyatulekerwa.
ambavyo vimeachwa. Na kila familia, kila jamaa ina visima vya baraka.
Na buli famire, buli maka balina ensi z'omukisa.
Hiyo nataka uiandike.
Ekyo njagala okiwandiike.
Andika kila familia na kila jamaa
Gamba nti buli famire na buli maka balina enzizi ez'omukisa.
ina visima vya baraka. Na hapa tutaenda taratibu unielewe.
Awo tujja genda mpola mpola ntegeere.
Kila jamaa, kila familia ina visima vya baraka.
Buli famire, buli maka balina enzizi ez'omukisa.
Maliza kuandika alafu nitazame.
Kati wandiika omale otunuulire.
Nataka unielewe vizuri.
Njagala ontegere bulungi.
Na kusubiri malize kuandika.
Nkulinze omalirize okuwandiika.
Kila familia, kila jamaa ina visima.
Buli famire erina enzizi ez'omukisa.
Ina visima vya baraka.
Balina enzizi ez'omukisa buli maka.
Macho ubaoni.
Katunula eno.
Unaona mimi leo
Bw'ontunula nze wano,
jamaa ninayotoka,
famire mwenva,
sokuru wetu
jjajja wange
alikuwa ni pastere.
yali musumba.
Kwa maana yake tuna kisima
Kakati tulinayo oluzzi olw'obuweereza.
cha utumishi. Unanisikia ninachosema?
Ompulira bye njogera?
Tuna kisima cha nini?
Tulinayo oluzzi olw'obusumba, ekyobuweereza.
Cha utumishi. Sokuru aliyefuata alikuwa ni kiongozi wa government.
Kakati yagoberera yali mukulembeze mu gavumenti.
Gouvernement.
Yes.
Hivyo hivyo. Kwa hiyo tuna kisima cha utumishi
Kakati tulina oluzzi lw'obuweereza,
na tuna kisima cha uongozi.
tulina n'ekyokukulembera.
Na nataka unielewe, kama ambavyo utambulisho mbaya unatembea kizazi mpaka kizazi,
Kanjagala ontegere bulungi. Bw'obanga waliwo ebyafaayo bigenda bisigala bitambula emirembe n'omulembe,
na utambulisho mzuri pia unatakiwa kutembea vizazi mpaka vizazi.
n'ebyafaayo nabyo byetaaga ebirungi bitambule omulembe n'omulembe.
Si kama unanielewa?
Simanyi oba ontegedde.
Punga mkono kama unanielewa.
Bw'oba ontegera wuubako mpola mpola.
Mtu wa Mungu, tunapunguza sauti hapa, nataka waelewe.
Yes, tugende mpola mpola awo.
Wakati Mungu amenifundisha somo hili,
Katonda bwe yanjigiriza essomo lino,
nilifika mahali nikaichukia familia yangu.
ne ntuuka akaseera ne nkyawa famire yaffe.
Nikawa naona tu utambulisho mbaya.
Ne ndaba ebyafaayo ebibi byokka.
Nikasema kweli familia yetu tuna laana kiasi hiki.
Nga nti famire yaffe tuyina ebikolimo buli kaseera.
Tuna mikosi kiasi hiki.
Buli kaseera twetisse ebizibu, twetisse ebizibu.
Mungu akasema macho yako hayajafunguka.
N'agamba nti amaaso go tegannaba kubikkulibwa.
Jamaa yako imebarikiwa.
Famire yeewereddwa omukisa.
Ikabidi nikae chini nianze kuorozesha,
Kati ne ntandika okutuula, ne ntandika okufumiitiriza, ne ntandika okuwandiika
nianze kuandika visima vya baraka tulivyo navyo.
enzizi ez'omukisa ze tulina.
Kikubwa kabisa kisima tulicho nacho cha baraka ni cha upastere, cha utumishi.
Kaakati ekikulu kye tulina eky'omukisa kye ky'obusumba.
Haleluya.
Amen.
Na mimi naamini leo nikimuuliza pastere,
Era leero mbuuza omusumba,
ninaamini mujamaa yako lazima alikuwepo pastere. Uongo au kweli?
mwalimu omuweereza?
Hebu sema hapa wasikie.
Ndio, mmoja yupo.
Mmoja yupo. Unasikia eh?
Owulira?
Okay, tuna pastere mwingine hapa.
Tulina omusumba omulala,
Mujamaa yenu hamna pastere? Baba yake.
kitaawe pasita.
Si unaona hivyo?
Simanyi oba owuliriza.
Wale wachuruzi mlioko hapa, nyosha mkono juu.
Mwe abakozi ba bizinesi muliwa?
Wachuruzi, nyosha mkono, nyosha mkono juu.
Abakozi ba bizinesi, abasuubuzi.
Okay. Papa, mujamaa yenu hakuna mtu aliyewahi kuwa mchuruzi? Sokuru alikuwa mchuruzi.
Yali mubisuubuzi.
Umeona kuna vitu unafanya leo, sio wewe.
Waliwo ebintu by'okola naye si yeggwe,
Ni utambulisho wa nini?
just ebyafaayo bya famire.
Changamoto iliyopo, wengi tukiangalia jamaa yetu
Kaakati kiba ekiriwo, ffe tutunula gye tusibuka,
tunaona visima vya mabaya,
tutunuulira enzizi embi zokka,
kwa sababu visima vya mema huwa vinafukiwa.
kubanga ebirungi byali byaziikibwa.
Ndio maana ukiangalia jamaa yenu
Bw'otunula gy'osibuka olaba obwavu,
unaona umaskini. Kwa nini? Wamefukia utambulisho wa utajiri.
kubanga baabikka enzizi ez'obugagga.
Haleluya.
Amen.
Tazame mtu umekaa naye, ambia jamaa yenu imebarikiwa.
Tuula n'oyo mugambe nti famire eweereddwa omukisa.
Mtikise kabisa, ambia jamaa yenu imebarikiwa.
Mugambe nti famire yammwe eweereddwa omukisa.
Ambia ni vile wamefukia visima vya baraka.
Kyawe batuuse wali enzizi ez'omukisa.
Haleluya.
Amen.
Punga mkono namna hii kama mnanielewa.
Wuubako mpola mpola oba okitegedde.
Sasa unisikilize.
Kati mpuliriza.
Ilibidi nikae chini nianze kuandika.
Natwala obudde okufunako okutuula wansi nsobole okuwandiika.
Nikakuta kisima cha utumishi,
Ne nsangamu oluzzi olw'obuweereza,
utambulisho wa uongozi,
ebyafaayo by'obukulembeze, ekyafaayo ky'obukulembeze,
utambulisho wa kusoma,
ebyafaayo by'okusoma, abaasoma,
wasomi. Mnataja, mnasemaje? Mmenielewa wasomi eh?
abaasoma.
Maana yake tuna hiyo neema ya kusoma, na darasani tuna akili.
Tulina ekisa ekyo ekyokusoma. Kaakati ne mu masomero tulina amagezi.
Nilivyoenda Kongo walishangaa kwamba kwa nini unaweza kukamata lugha ya Kifaransa haraka.
Kaakati okwata otya olulimi lw'Olufalansa mangu mangu?
Hawakuelewa tuna kisima.
Tebaategeera. Ffe tulina enzizi.
Hapa tuko vizuri, tuna kisima.
Wano ffe obwongo bukola bwogi kasaza kamu kyo.
Ndio maana tuna recupere.
Tunalekepere.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini tuna hicho kisima cha hapa?
Kubanga tulina amagezi, tulina obwongo tusaza kimu.
Lakini pia tuna kisima cha biashara,
Tulina n'ensizi ez'okukola ebyenfuna, okusobola okubeera abasuubuzi ab'amaanyi.
neema ya kuwa wachuruzi. Yeyote akienda kuanzisha biashara,
Buli omu atandika omulimu, emirimu gigenda mu maaso, kubanga tulina enzizi ezo.
biashara inafanikiwa kwa sababu tuna hicho kisima. Sasa angalia, ukiona leo ninahubiri,
Katunula. Bw'ondaba leero nga mbuulira kya buweereza, oluziro
ni kisima cha nini? Mbona mjibu ni kisima cha nini?
ekyobuweereza
Sio cha utumishi, cha familia.
ekya famire.
Sasa Sokuru Wanje
Kakati jjajjaawe
yeye alihubiri tu kijijini,
ye yabuliranga mu kyalo eyo,
hata kijiji muviraje.
yabuliranga mu kyalo eyo, gamba nti mu byalo.
Mnasema viraje. Kwa Sokuru Wanje
Kati jjajjaawe
alihubiri muviraje moja,
yabuliranga mu kyalo kimu.
hata viraje ya jirani
Kaakati n'ekyalo ekirinaanye eky'omulirwano tebaamumanya.
hawakumjua.
Baada ya Mungu kunifundisha kwamba kuna kisima
Katonda n'anjigiriza nti waliwo oluzzi
lakini kimefukiwa,
naye kyaziikibwa,
nikafanya kama Isaka,
ne nkola nga Isaaka,
nikaenda kutumia kisima cha neema
ne nkwata oluzzi olw'ekisa ekya famire
cha familia kuondoa ule utambulisho mbaya.
okuggyawo ebyafaayo ebibi.
Leo nimehubiri Tanzania karibia yote wananifahamu, na mataifa kama 16 hivi wananifahamu.
Leero abuulidde Tanzania yonna emmanyi, amawanga 16 gammanyi,
Na kupitia kisima cha familia cha utumishi kimenileta Kampala.
okuyita mu kyafaayo kya famire ne kindeeta ne Kampala.
Kampala sijaja kwa sababu ya madigrii, nimekuja kwa sababu ya kisima cha utumishi.
Nali sijjanga kubanga najja kubanga olw'oluzzi olw'obuweereza
Kisima cha utumishi kimenipeleka DRC.
ne kintwala e Kongo,
Kisima cha utumishi kimenipeleka Misri.
ne kintwala e Misiri,
Kisima cha utumishi kimenipeleka Israeli.
ne kintwala e Isirayiri,
Kisima cha utumishi kimenipeleka USA.
ne kintwala mu Amerika,
Kisima cha utumishi wiki ijayo kinanipeleka Kenya.
kati kintwala Kenya wiiki ejja.
Ni kisima cha familia.
Oluzzi lwa famire.
Sema amina kama unanielewa.
Gamba nti amiina oba okitegedde.
Sema amina kama unanielewa.
Gamba amiina oba ontegedde.
Nisaidie, tikisa mtu umekaa naye, ambia mna kisima.
Nyeenya ku muntu akulinaanyeeko,
Tikisa kabisa, akikasirika ataniona hapo nje.
mugambe nti oluzzi, waba anyiiga anyiiga oluzzi.
Tikisa, ambia muna kisima.
Mugambe nti mulina oluzzi,
Tikisa, ambia muna utambulisho mzuri.
mulina ebyafaayo ebirungi.
Nani ananielewa hapa?
Ani antegedde?
I wish ningeenda kuhubiri Tanzania.
Singa nagenze Tanzania,
Si kama mnanielewa vizuri leo.
simanyi oba muntegeera.
Unanielewa vizuri?
Ontegeera bulungi?
Sasa nisikilize.
Wuliriza,
Tunapofundisha haya masomo ya familia,
bwe tuba tusomesa bino ebintu bya famire,
kosa kubwa la watu wakishasikia,
kakati obuzibu abantu bamala okuwulira,
mkazo wao wanaangalia mabaya ya jamaa.
kakati batunuulira ebibi bya famire,
Hawaangalii tena mazuri ya jamaa,
tebatunuulira birungi bya famire,
na hawahangaiki kuomba yale mazuri. Oh my God, yainuke kwenye familia, yaondoe mabaya.
tebasaba ebyo birungi birabisibwe, bisobole okulabisibwa bisinge ku ebyo ebibi ebibadde biriwo.
My God,
Katonda wange,
nisikilize, ngoja nijaribu hivi.
mpuliriza.
Kesho tutakuwa na maombi makubwa hapa kesho,
Kakati enkya tugenda kusaba okw'amaanyi.
na baada ya maombi ya kesho kile kisima cha familia walichofukia,
Bwe tunaamala okusaba enkya, ekyo ekizibu kye baali baaziika. Hey!
haleluya!
Amen!
Na kesho nitakuwa na waombea wakongomani mlioko hapa Kampala.
Nja kuba mbasabiramu Abakongo abali wano e Kampala.
Yule Mungu aliyemfanikisha Ibrahim kwenye nchi ya ugeni
Katonda eyawa omukisa mu nsi ey'obugenyi, naawe akikukolere mu nsi ey'obugenyi eno.
akufanikishe na wewe kwenye nchi ya ugeni. Akupe kumiliki mali kwenye nchi ya ugeni.
Akuwe obusika mu nsi ey'engwira, akuwe omukisa mu nsi engwira
Akupe jina na uzao wako kwenye nchi ya ugeni. Ndivyo maandiko yanavyosema.
ng'ebyawandiikibwa byogera.
Akupe udongo, ardhi kwenye nchi ya ugeni.
Akuwe ettaka osimbe mu nnyumba engwira mu nsi engwira.
Akupe kumiliki mali kwenye nchi ya ugeni.
Akuwe obugagga obusika mu nsi engwira.
Akupe kumiliki makampuni kwenye nchi ya ugeni.
Akuwe kampuni mu nsi engwira.
Akupe biashara kubwa kwenye nchi ya ugeni.
Akuwe omukisa mu nsi engwira.
Akupe ofisi kubwa kwenye nchi ya ugeni.
Akuwe ofiisi mu nsi engwira.
Yule Mungu aliyembariki Ibrahim kwenye nchi ya ugeni akubariki na wewe kwenye nchi ya ugeni.
Katonda eyawa Ibulayimu mu nsi engwira, naawe akuwa omukisa mu nsi engwira.
Akubariki na wewe kwenye nchi ya ugeni.
Naawe akuwa omukisa mu nsi engwira.
Sema amena.
Amiina.
Sema amena.
Amiina.
Unahitaji kusoma Biblia na uielewe.
Weetaaga okusoma Bayibuli ogitegeere.
Sema utambulisho mzuri.
Gamba nti ebyafaayo ebirungi.
Okay, ngoja nikupe ushuhuda wangu hapa alafu nitakuwa namaliza.
Kati kankuwe obujulizi bwange nsobole okumalira.
Tutaendelea tena kesho.
Kutandikirawo enkya.
Nilikwambia tulikuwa na utambulisho mbaya, niliutaja wale tuliokuwa nao.
Ffe twalina ebyafaayo ebibi
Kwa nikaichukia familia.
ne nkyawa famire yange.
Nilipoanza huduma,
Bwe natandika obuweereza,
nilipoanza utumishi, huduma yangu ilikuwa ngumu sana.
obuweereza bwange bwali bw'amaanyi nnyo.
Nikawa sisogei.
Ne ndaba nga sigenda mu maaso.
Nikawa sioni mpenyo kwenye huduma.
Ne ndaba nga siraba kye nsobola kubako kye nkola mu buweereza.
Kwa sababu nilikuwa nimejifunza juu ya utambulisho mbaya.
Kubanga nali neeyigiriza ebyafaayo bibi.
Nikasema huu ni utambulisho mbaya.
Ne ngamba bino byafaayo bibi.
Kwa miaka 7,
Emyaka 7.
A, A, D, 3, 4, 5, 6, 7,
Seti.
8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 19, 18, 20, 21, 22. Nimekwambia kwetu tuna kisima, haleluya.
Ffe tulina oluzzi olw'amagezi.
Hiki ni Kifaransa cha wiki majuma matatu niliyokaa Kongo.
Eno wiiki 3 ze natula mu Kongo.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Gamba nti amiina.
Nilijua kujitambulisha.
Kati mmanyi okweyanjula.
Aujourd'hui je vais parler concernant. Aujourd'hui je vais parler concernant mon vacances.
Pale nimepotea.
Unaona mpaka nimempoteza. Yaani yeye ako na Wakongomani, punga mkono namna hii.
Kubira Yesu engalo ez'amaanyi.
Kwa hiyo miaka A, D, 3, 4, 5, 6, 7. Miaka 7
Emyaka 7
nilikazana kupiga utambulisho mbaya wa familia.
yagezaako kusaba ngana ebyafaayo bya famire mbyegaana.
Nasema utambulisho wa familia niachie, niachie, niachie.
Ngamba ndeka, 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 ndeka.
Miaka 7.
Emyaka 7.
Siku moja nikiwa mlimani kwenye maombi,
Kati mba ndi ku lusozi nga nsaba olunaku lumu.
Katonda
Katonda n'aŋŋamba.
akaniambia, nangamba. Katonda akaniambia,
Katonda n'aŋŋamba,
huu muda uliotumia kupiga utambulisho mbaya wa familia
obudde bw'omaze ng'okuba ebyafaayo bya famire,
ungeweza kuutumia.
singa wabukozesezza,
Hapa nitumie lugha ya Kiingereza, mtanisaidia Kiswahili chake kizuri.
kati kankozese olulimi Olungereza muluweereza bulungi.
Akaniambia hiyo miaka 7 ungeitumia kuactivate.
Singa oliweza kuweza kutumia hiyo kuirudisha nguvu, kuirudisha upya.
Kuactivate. Nimesema sahihi? Kuactivate. Hebu nipigieni makofi.
Amen.
Kwa Katonda akaniambia hiyo miaka 7
Emyaka ekyo 7 n'amugamba,
ungeitumia kuactivate
singa walikozesa okwezza obuggya
kisima cha utumishi mlicho nacho,
oluzzi olw'obuweereza ne muyina, wandibadde oli wala nnyo.
ungekuwa mbali sana. Kwa hiyo baada ya hapo nikaachana kabisa kukemea,
Kati okuva awo nenva okusabira,
nikaanza kuactivate kisima kilichofukiwa, nikaanza kuondoa udongo, nikaanza kuomba.
ne ntandika okuzza obuggya oluzzi lwali lwaziikibwa, ne ntandika okuggyawo ettaka, ntandika okusaba.
Baada ya kuactivate nikaanza ona mpenyo kwenye kisima cha utumishi.
Bwe namala okuzza obuggya ne ndaba ekisa mu buweereza, mu luzzi olw'obuweereza.
Nikaanza simama nikihubiri, watu wanabarikiwa.
Tandika okuweereza abantu baweebwa omukisa,
Wakaanza niita huku, wakaanza niita na kule, kwa sababu nimeactivate ile neema ya familia.
ne batandika okumpita eno, ne bampita n'eri, kubanga nzizza buggya ekisa ky'obuweereza.
Na kesho tutaactivate neema ya familia.
Naawe ogenda kuzza ekisa kya famire, bameka abakitwala?
Wangapi wanapokea hapa? Kesho tutaactivate neema ya biashara iliyoko mujamaa yenu, na maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa.
Enkya tugenda kuzza ekisa kya famire ekiri mu famire yo, era obulamu tebugenda kusigala kyekimu.
Sema amina.
Amiina.
Kuna mtu ananielewa?
Waliwo antegedde?
Andika Mwanzo 26
Wandika Lubereberye 26
mstari wa 18,
onyolo 18.
na tutakuwa tunamaliza, na kesho tutakuwa na maombi haya kwenye huu mstari.
Tugenda kumalira awo. Enkya tujja kuba n'okusaba mu zino ennyiriri.
Haleluya.
Amen.
Tuweke mstari wa 18.
19, 18,
18, mwambie kwa Francais.
18,
18, sio 19.
18.
18.
Sasa tunasoma kwa imani na kwa nguvu.
Njagala tusome n'amaanyi n'okukkiriza.
Na hiki ndicho tunachokuja kufanya kesho hapa.
Katonda kye ngenda okukola enkya.
Sema amina.
Gamba nti amiina.
Mna neema kweli hata useme amina yenye nguvu?
Tolina kisa, gamba nti amiina.
Kuna mtu amen.
Olina asaba linganga asaba amiina. Saba bwazikira.
Unafikiri Wafilisti watakuacha ufukue visima kirahisi?
Olowooza nti Abafilisti banakuleka ng'otambula bw'otyo mpola mpola?
Okay. Nyie wa Kongo mtaelewa. Simuona ina kitu kinachoendelea kule.
Manyi ekigenda mu maaso eri.
Na nyie mna Wafilisti, unaona namna walivyoishikilia nchi yenu miaka.
Mulabe bakutte ensi yammwe emyaka n'emyaka.
Miaka na miaka.
Emyaka n'emyaka.
Maana yake sio issue nyepesi kama tunavyofikiri.
Si byangu.
Na Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Obwakabaka butwalibwa n'ab'amaanyi.
Sio mtu anasema
Togamba nti amiina.
Katonda.
Katonda wange.
Wewe ni vita. Na ndio maana ukiingia kuomba, omba kama vile utaomba tena.
Lutalo. Kati bw'otandika okusaba, saba nga atasabangako.
Jana nilikuwa naangalia watu wanavyoomba.
Ekyo nalabye abamu nga basaba, asaba ye.
Niachie.
Ndeka.
Anapiga na miayo.
Oh.
Mwingine anakodoa.
Abalala ne bakutama.
Ukija kwenye maombi,
Bw'ojja okusaba kakasa.
mind your own business.
Tunuulira ebikukwatako, fa ku bikukwatako.
Kwa sababu mahali ulipokwama sio jirani yako alipokwama.
Kubanga wooli awo wooli siwe oli we yasigalira ne munno.
Kesho njoo na hasira.
Kaakati enkya jangu n'obusungu.
Nisikilize mtu wa Mungu.
Mpulira omuntu wa Katonda.
Sijazungumza kwa habari ya kufanikiwa.
Sinnayogerako ku engeri y'okuweebwa omukisa.
Sokuru wangu
Jjajja wange
alikuwa ni pasteri aliyehubiri muvilaje moja.
yali musumba ng'abuulira mu kyalo kimu.
Hata kama hakuhubiri kwenye mataifa,
Teyabuulira mawanga,
ile kwamba alihubiri muvilaje moja,
teyabuulira mu kibuga kimu.
hicho ni kisima.
Kati olwo lwe luzzi.
Unatakiwa ukipalilie, ukiactivate.
Kati weetaaga oddemu okizze buggya.
Ningesikia amina.
Wandiwulidde amiina.
Hata kama alikuwa ni kiongozi wa government,
No, badi ali mukulembeze wa gavumenti,
hata kama ni nyumba 10, hiyo ni neema ya uongozi mnayo.
yadde ennyumba 10, ekyo kisa kya buweereza.
Hata kama alikuwa ni mchuruzi anauza nyanya,
Nokubadde yali atunda nnyaanya, ekyo kisa kya kutunda.
hiyo ni neema ya uchuruzi mnayo. Tunaenda sawa?
Tuli wamu.
Kama alikuwa mtajiri hata wa vilaje, manake mna neema ya utajiri.
Niwaba yali mugagga wa kyalo, namwe mulina ekisa eky'obugagga.
Ningesikia amina za watu wanaoelewa.
Mpulira amiina abaalokolebwa.
Sasa tusome huu mstari, soma kwa nguvu na kwa hasira.
Soma n'amaanyi.
Sema amen.
Gamba nti amiina.
Haya, twende kwa sauti kubwa.
Tugende ffenna.
Isaka akarudi. Sema akarudi.
Gamba n'adda n'akomawo.
Sema kwa sauti akarudi.
Gamba n'akomawo.
Ni kama vile nyie ni Wakongo mko Uganda, kuna ambao mmekuja tu kutafuta maisha, lakini kuna watu mmekimbia kwa sababu ya Wafilisti.
Waliwo abazze okunoonya obulamu. Waliwo abantu mwadduse lwa ntalo.
Na Isaka naye alikimbia.
Naye Isaaka ne yadduka.
Alipofika mara akasema no, mzee wangu aliacha visima.
N'agamba, kitange yaleka enzizi.
Akasema siwezi kuishi maisha magumu
Sisobola kubeera mu bulamu buno obw'okubonaabona.
wakati mzee aliacha visima.
Nga muzeeyi wange yaleka enzizi,
Sasa sisi haturudi kwa jinsi ya mwili.
ffe tetuddayo nga bwe yaddayo.
Leo hili ni jambo la kiroho.
Ffe nsi ya mwoyo.
Amen.
Amen.
Sema Isaka akarudi.
Gamba Isaaka n'akomawo.
Sema kwa sauti, Isaka akarudi.
Isaaka n'akomawo.
Sema na mimi kesho narudi.
Nange enkya nkomawo.
Angalia uliye Kanani anavyosema, na mimi
N'agamba nange enkya
kesho nitarudi.
nja kudda.
Wafilisti wapo.
Abafilisiti we bali.
Sema na mimi kesho.
Gamba nange enkya.
Angalia jirani anavyosema, na mimi.
Ayogera bwe yeemoolamoola.
Tusome hapo tumalize, twende. Bado ongeza sauti, maanisha kabisa, kasirika.
Kyogere n'amaama n'amaanyi.
Twende. Isaka akarudi, akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye. Maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia Baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuatana aliyoviita
baba yake.
Okay, nikueleze kwa picha hii utanielewa.
Kaakati kankubuulire.
Unaona Wafilisti waliofikia baraka iliyo kwenye nchi ya Kongo,
Abafirisuuti abaatuukira ku mukisa gw'e Kongo,
wakifukia kisima
bwe batuuka ku nzizi Bakyusa n'erinnya.
wanabadilisha na jina. Kongo ilitakiwa iitwe nchi ya Kanani iliyobarikiwa.
Yali eyitibwa ensi ya Kanani.
Hicho kisima kilipofukiwa na jina limebadilishwa, Leo inaitwa nchi ya vita,
Kakati bwe kyatuuka erinnya ne likyusibwa. Kati eyitibwa nsi ya lutalo, Ensi ejjudde obukyafu.
nchi ya machafuko. Lakini jina ambalo Mungu aliliita Kongo
Katonda ensi gy'ayita Kongo Kanani ya Afrika.
ni Kanani ya Afrika. Ni Kanani ya Afrika.
Kanani ya Afrika.
Wafilisti walipofikia hicho kisima wamebadilisha na jina.
Badde baatuuka ne baziika enzizi ezo.
Na kwenye familia wakifukia kisima
Mu famire batuuka ku nzizi ezo
wanabadilisha na lile jina
bakyusa erinnya eryo Katonda lyabayitira.
ambalo Mungu aliwaita. Mlipaswa kuitwa matajiri,
Mwali muteekeddwa okuyitibwa abagagga, Mwakyusibwa erinnya.
mmebadilishiwa jina. Leo mnaitwa maskini, watu wasio na maisha.
Leero muyitibwa baavu, Abantu atalina magenda.
Mlikuwa na kisima cha afya njema,
Mwalina obulamu obulungi, kakati omulabe atuuse, mwakyusiddwa erinnya,
adui amefikia, mmebadilishiwa na jina, mnaitwa wagonjwa wagonjwa.
Muli balwadde balwadde balwadde.
Isaka alipochimba tena
Kakati Isaaka bwe yagezaako okusima
akarudisha na yale majina
n'akomyawo amannya gali
aliyoviita baba yake mzee Ibrahim.
kitaawe yatuuma ezo enzizi.
Na kesho tunapoactivate neema ya familia, Bwana atawarudishia na jina la heshima,
Naawe ogenda kuyita ekisa kya Katonda. Katonda agenda kuddiza ekisa,
atarudisha na jina la sifa kwenye familia yako.
agenda kuzza ekisa eky'amatendo.
Sema amina kama unanielewa.
Gamba nti amiina oba ontegedde.
Wangapi wanapokea hapa?
Bameka abatwala ekisa?
Sema narudi tena
Gamba nkomawo nate okusima oluzzi lwa famire.
kuchimbua kisima cha familia. Sema amen.
Gamba nti amiina.
Haya, kila mtu na jirani yako na mtu uliyekaa naye.
Kakati n'oyo gw'otudde naye,
Angalia mtu umekaa naye, ambia.
tunulira gw'otunuulidde,
Ambia familia yenu mmebarikiwa.
gambe famire yammwe eweereddwa omukisa,
Ambia kwa sauti, familia yenu mmebarikiwa.
famire yammwe eweereddwa omukisa,
Familia yenu ni matajiri.
famire yammwe bagagga,
Familia yenu ni watumishi.
famire yammwe muli baweereza,
Familia yenu ni wapastere.
famire yammwe muli basumba,
Familia yenu ni wachuruzi.
famire yammwe muli bakozi ba bizinesi.
Kesho Bwana abadilishe jina.
Enkya Katonda akyuse erinnya.
Bwana abadilishe jina.
Katonda akyuse erinnya.
Bwana abadilishe jina.
Katonda akyuse erinnya.
Nasema Bwana abadilishe jina.
Katonda akyuse erinnya.
Embu sema kesho.
Gamba nti enkya.
Lundi, mardi, mercredi, samedi, vendredi, samedi, dimanche.
Samedi. Samedi.
Kwa kesho ni samedi.
Kuko na vendredi. Vendredi na jeudi.
Ananikoroga. Kwa kesho ni nini?
Samedi.
Samedi. Sasa nakuomba pia, jana tulifanya kazi nzuri sana, juzi ulifanya kazi nzuri.
Twakoze omulimu mulungi.
Na leo nimekutana na mama mmoja sio wa kanisa hili.
Saze mamumu si wa kanisa eno.
Aliniambia aliambiwa na rafiki yake
Yabuliddwa mukwano gwe, tulina seminar ennungi,
tuna seminar nzuri kanisani kwetu. Kwa akawa amekuja.
so najja.
Na hatujahubiri habari za dini, si ndio?
Tunaba kwogera amaanyi eddiini.
Kwa hiyo niombe pia na leo ukitoka hapa
Kakati kankusabe ng'otuuse wano, kubira omuntu wakulinaanye, jangu n'abantu babiri babiri,
mpigie simu rafiki yako. Kesho njoo na watu hawa. Na wao wabadilishiwe nini?
nabo bakyusibwe erinnya lyabwe,
Majina. Amen.
amannya.
Na kesho nitakagua kama mmekuja na watu wawili.
Nja kulaba oba ozze n'abantu babiri,
Awe wa kanisa letu, sio wa kanisa letu.
nobasi wa kanisa yaffe oba kanisa yaffe, mugambe enkya tulina essala ey'amaanyi,
Mwambie kesho tuna maombi maalum tena. Jumapili tutakuwa tu tunamshukuru Mungu na kucheza na kuimba.
tujja kuba twebaza Katonda by'akoze.
Kesho ndo inabidi tumalizane hapa.
Kakati enkya we tulina okumaliriza.
Amen.
Amen.
Na pastere pia jana alisema tuje na watoto, kesho tutawaombea special prayer.
Tujje n'abantu okubasabira okusaba okw'enjawulo.
Na kesho pia ukiweza funga tena kwa ajili ya familia yako.
Oba osobola okusiiba, siiba ku lwa famire yo.
Alafu tunarudi kama Isaka alivyorudi kuchimbua nini?
Ne tukomawo Isaaka bwe yajja okusimba
Na tukishachimbua tunabadilisha na majina waliotuita.
kyusa ebyafaayo bye baatuyita.
Amen.
Amen.
Wangapi wamenielewa?
Bameka abakitegedde?
Inua mikono juu nikuombe.
Wanika emikono gyo nkusabire.
Sema, Baba, asante kwa mafundisho haya.
Mugambe, Taata weebale ku lw'okuyigirizibwa.
Nimetambua maisha haya nayoishi sio ya kwangu.
Ntegedde obulamu bwe mpitamu si bwe bwange,
Level nilionayo sio ya kwangu.
level gye ndiko si yange.
Mimi ni mbarikiwa.
Nze mpeereddwa omukisa, nze ndi muntu w'amaanyi
Mimi ni mtu mkuu. Ni kwa sababu tu Wafilisti wamefikia neema ya familia.
ku lwakuba nti Abafirisuuti baatuuka ekisa kya famire yange.
Nipe neema kesho ya maombi, ya kuondoa udongo walioweka Wafilisti,
Mpa ekisa enkya ekyokusaba ey'okuggyako ettaka lye baali baateekawo Abafirisuuti
waliosababisha niishi maisha ya mateso, niishi maisha ya aibu.
lwali lwayimirizibwa. Mbeere mu bulamu obw'okubonaabona, mbeere mu bulamu obw'okubongeeta.
Bwana Yesu, vyatosha, vyatosha.
Taata wange Yesu, ekimala kimala, ekimala kimala.
Ni saa ya ile neema ya familia kunisaidia mimi na uzao wangu katika jina la Yesu.
Yessaawa ekisa ekyo ekya famire okunnyamba nze ne famire yange mu linnya lya Yesu.
Sema amen.
Gamba nti amiina.
Karibu Papa Pasteri, uombee sadaka na kutupa matangazo.
Taata tukwaniriza, tuwe n'ebirango.
Kesho usipange kukosa. Kesho.
Enkya togeza kulwawo,
Kesho ni kesho.
enkya togezaako kusubwa.
Na hii semina imekuja maalum kwa ajili yako,
Eno seminar yazze amaanyi ku lulwo,
wala sio kwa ajili ya mtu mwingine.
si ya muntu mulala yenna.
Kwa jitahidi, tumebakiwa tu na kesho.
Kakati tugambye tusigaze enkya,
Dimanche ni celebration.
Sande tujaguza bujaguza.
Sio nipigie makofi, nimeongea Francais.
Amen.
Jumapili ni sele. Na mimi ningetamani Papa Pastere, kama itakupendeza, tuandae t-shirt za semina hii ambayo tumekuwa nayo. Hata kama nitakuwa nimeondoka, watazipata hapa. Azivae kinabii, mtu aivae kinabii, ambaye itakuwa na my address has been changed.
Changed.
Na hakikisha zitakapotengenezwa unanunua t-shirt ya mubaba wako, mumama wako, na mugarisio na mfie, wote wanavaa hiyo t-shirt ya kinabii. Na kama wataweza tafuta neno la Kifaransa itakuwa vizuri, lakini la Kiswahili ni anwani yangu imebadilishwa. Amen.
Amen.
Tungekuwa tumejua mapema tungeziandaa tuzivae dimanche kwenye celebration, lakini hakuna kilichoharibika.
Singa twasenseze ntuzambula ku Sande okujaguza, tewali kyononese.
Ninaamini kama itampendeza Papa Pasteri na baraza watazitengeneza, na mimi watanitumia ya kwangu.
Naye wajja kumpa eyange.
Merci beaucoup papa.